Waumini wa Kikristo walijumuika makanisani kuabudu na kupata maudhui ya kiroho katika maadhimisho ya Krismasi yanayoashiria siku aliyozaliwa Yesu Kristo. Hapa viongozi wa kidini wakitoa wito wa umoja na amani miongoni mwa Wakenya pasi na kugawanyika kwa misingi ya kisiasa.
Msiongozwe kwa njia mbaya na watu wengine ambaye ni wa siasa. Huu ni wakati wa kuungana na kusameheana na kutembea kwa umoja.
Baadhi ya Wakenya wakitumia fursa ya sikukuu kutuliza nafsi katika sehemu mbalimbali. Wakubwa kwa wadogo walijumuika hapa katika bustani ya Uhuru kupunga unyungu.
Tumekuja huku Uhuru Park kusherehekea Christmas. Juu hatujasafiri nyumbani, juu mwaka yenyewe ilikuwa mwaka ya changamoto.
Nimekuja na familia angalau niwalete out.
Christmas si mbaya, tunashukuru manake Mungu ametulinda tumefika hapo.
Nao wengine wakijumuika na familia zao kwenye maeneo ya burudani kujifurahisha, kuogelea sawia na kujivinjari kwa vinywaji na mlo.
Nimekuja huku siku hii ya leo kusherehekea siku ya Christmas na familia yote.
We are so excited tuko hapa Afro Sayari, tuko poa sana.
Nashukuru Mungu tumekuja Krismasi, tumekuja kusherehekea. Hata kama COVID iko bado hatutakosa kusherehekea.
Sherehe za mwaka huu zikiadhimishwa wakati ambapo hali ya korona nchini ingali tata.
Mambo ilikuwa ngumu sana hii mwaka, hatukumanage kusafiri kwenda nyumbani.
Kufika nyumbani na fare pia imepanda. Januari ni shule, unaona ni mzigo kwa mzazi.
Wewe mwenyewe umeniona kitu, hakuna kitu nafanya. Nimesimama tu, hakuna pesa hata ya mtu kuenjoy.
Mwaka huu umekuwa tofauti sana, pesa hamna.
Na ndio hivyo basi, licha ya athari za COVID-19 kushuhudiwa mwaka huu, hii leo Wakenya wengi walijitokeza katika maeneo tofauti ili kuweza kuadhimisha sikukuu ya Krismasi, japo hali imeonekana kuwa tofauti kidogo ikilinganishwa na hapo awali. Nixon Kisaka, Runinga K24, toka eneo la Afro Sayari, Nairobi.